Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Turudi huku Kinondoni ulikotoka. Umeniambia ni imani ya rais kukuteua ili uwe mkuu wa mkoa. Lakini siku chache tu kabla hujateuliwa kulikuwa na mkutano hapa hapa Dar es Salaam. Rais alizungumzia ukusanyaji wa mapato na akautaja mkoa wa Dodoma kwamba unaongoza kwa mapato, na akaitaja wilaya ya Kinondoni imefanya vibaya. Of course jiji la Dar es Salaam lote limefanya vibaya. Tena akasema akasema huyu mkuu wa wilaya alionyesha kutoridhishwa na utendaji hasa kwenye kukusanya mapato. Hapo unapasemaje kwamba hukufanya vizuri kwenye mapato na bado umepandishwa cheo, umekuwa mkuu wa mkoa? Kulikuwa na tatizo gani kwenye ukusanyaji wa mapato?
Kwanza kauli ya rais ni maelekezo. Ni maelekezo ya kuyafanyia kazi.
Ndio.
Na ni imani yangu kwamba hata wale niliowaachia kijiti wameshaanza kuyafanyia kazi. Na mimi katika mkoa wa Iringa tayari nimeshaanza kufanyia kazi kwenye eneo hilo la mapato. Lakini jambo la mapato ya halmashauri lina sura kama mbili. Sura ya kwanza ni ile kazi yenyewe ya kukusanya mapato, kwamba mnajipanga kukusanya mapato, kazi ambayo tumeifanya sana Kinondoni. Of course nimeisimamia sana halmashauri ile katika kipindi chote nilichokuwepo kuhakikisha kwamba mapato yanakusanywa. Lakini ili yale mapato yatambulike, ni lazima kwenye mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya serikali wataalamu waweze kuzituma zile taarifa. Tunao mfumo mmoja wa Local Government Revenue Collection. Usipozipeleka zile taarifa kwenye ule mfumo wa mapato, bahati mbaya sana ule mfumo hata wewe hapo unaweza kuingia ukaona sasa hivi halmashauri gani imefanya collections nyingi, ipi inafuatia, ipi inafuatia. Kwa hiyo hapa katikati kukiumba mawasiliano, wataalamu wa halmashauri wakashindwa kupeleka taarifa kwa wakati. Zile taarifa mtu yeyote akiziprint wakati wowote inaweza ikaonyesha kwamba halmashauri husika haijakusanya mapato vizuri, kwa sababu inaonyesha mule kabisa nani namba 1, nani namba 2, nani namba. Kwa hiyo niliwaelekeza, niliwaachia kwamba hapana, kwa kazi kubwa tuliyoifanya naamini kabisa kuna mapungufu ya kitakwimu ambayo ama wataalamu halmashauri hawajayaposti kule juu, wameakalia yale mataarifa, na sasa ule mfumo wa taifa umeshindwa kujua kwamba ni uhalisia ni upi. Kwa hiyo nilitoa maelekezo tu kwamba jamani, nawaachia, lakini pitieni taarifa kwa taarifa, jiridhisheni, na mkishapata zile taarifa muweze sasa kuziforward vizuri kwenye system na kuwajulisha viongozi wa ngazi ya juu, kwa maana ya mkuu wa mkoa, waziri wetu wa TAMISEMI, na hatimaye ziweze kujulikana kwamba kwa nini Kinondoni takwimu zake zimeonekana hivyo, tatizo liko wapi.
Kwa hiyo rais alipotoshwa.
Siwezi kusema rais anapotoshwaje. Yaani uzembe wetu sisi wa kushindwa kutuma taarifa ndio kumpotosha rais.
Inawezekana hao watuma taarifa sijui walizembea au vipi, pengine sasa taarifa zikawa rais akachukua zile taarifa ambazo si sahihi sasa.
Ndio maana nasema kwamba kuna kitu katika halmashauri hapa mpaka kusogea pale hapo katikati ambacho kilikuwa lazima kifanyike, kujiridhisha. Maana kauli ya rais ni maelekezo. Rais anasema nyinyi hamkusanyi mapato. Sasa lazima mumwambie kwa nini hamkusanyi mapato. Hata kama mngekuwa mapato ya Kinondoni hayajakusanywa vizuri, lazima mseme why mmeperform vibaya. Sasa katika kujitathmini huko ni lazima sasa mpitie mfumo wenu mzima, mjiridhishe takwimu zikoje, taarifa zikoje, nani amezembea kwenye kutuma taarifa kwenye mfumo. Kwa hiyo nina imani viongozi, kwa sababu sitaki kuzungumzia sana hayo, kwa sababu najua viongozi waliokuwepo tayari huenda watakuwa wameshalifanya hilo, na mamlaka husika huenda zitakuwa zimeshajua kwa nini hali ilikuwa.
Lakini uliposikia ulijisikia vibaya? Ulisoonekana.
Nilisononeka sana.
Na unajua nafasi ya mkuu wa wilaya kwa mujibu wa sheria ya tawala za mikoa na serikali za mitaa ni mwakilishi wa serikali katika wilaya.
Yeah.
Mkuu wa wilaya ofisi yake haiendi yenyewe kukusanya mapato. Yenyewe inaisimamia halmashauri kwa maana ya mkurugenzi na timu ya wakuu wa idara. Kwa hiyo unapofanya kazi kubwa sana sana, halafu ukaja ukapata taarifa inachoma moyo kama hiyo, ilinisononesha. Na bahati mbaya Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza na mimi niko mbele yake na ananitazama namna hii na ananitolea mfano. Kwa kweli niliona kama mimi pamoja na wenzangu kuna mahali hatukufanya wajibu wetu vizuri sana, ama katika kuyakusanya mataarifa hayo na kuyafikisha yanapotakiwa. Lakini ilinipa challenge pia kwamba huku ninakokwenda sasa lazima swala la kusimamia moja, ukusanyaji wa mapato liwe la kipaumbele. Na nilishaagiza wakurugenzi wangu wote wa halmashauri 5 za Iringa kwamba sitaki kuona halmashauri ambayo inashuka 90% ya ukusanyaji wa mapato.
Okay.
Lakini la pili, imenipa alamu ya kufuatilia takwimu. Takwimu sasa, unajua watu wetu hawa wanaotoa takwimu huku na kuzipeleka, mtu anaweza akachukua taarifa hataki hata kujiridhisha, akaipeleka kama ilivyo kwenye system. Kwa hiyo lazima nisimamie, nimeshajipanga kuhakikisha kwamba takwimu zote, sio za mapato tu, takwimu zote zinazotoka kwenye mkoa wangu kwenda ngazi za juu ziwe ni takwimu za kweli, ziwe ni takwimu zilizothibitishwa, ziwe ni takwimu ambazo tumejiridhisha kweli, ili hatimaye tuweze kutoa picha halisi ya mkoa wetu wa Iringa kwa mamlaka za juu ambazo zinatuta.